Nakwambiaje? Yaani hapo utake usitake patauzika, kwa sababu mimi ndo mkubwa na mimi ndo naipanga madaraka. Kutokana nini? Baba kashafariki, mama kashafariki, unataka kuendelea kukaa hivi mpaka lini? Mimi nina mji wangu, si bora tuuze tu kila mtu achukue chake?
Ah, kwa sababu wewe una kwako na unataka hii nyumba iuze, si ndio? Sasa nimesema hivi, hii nyumba haiuziki. Mimi ndio nishaamua.
Patauza. Nisikilize nikwambie, mimi ndo mkubwa.
Wewe samahani, umesikia?
Kama mimi na mji wangu na wewe tutakapouza tutagawana, utachukua chako.
Ah, sitaki. Nimesema hivi, hii nyumba haiuzwi. Nimeshaamua hivyo. Kama kuuza kauze nyumba yako huko unapokaa, samahani, umesikia?
Sikiliza nikwambie, hii nyumba ya urithi, hii nyumba ya wazazi wetu, kuuzwa lazima iuzwe.
Ah, wewe ulisi wako peke yako. Wewe ulisi wako peke yako.
Sasa maana nakwambia tuuze, tuuze, kila mtu achukue chake bwana.
Ukitaka kuja nini? Ah, kwa sababu mimi sitaki. Nimeshakwambia hapa nyumba haiuziki.
Mimi nimeshakwambia tuuze, kila mtu achukue chake.
Haiuziki.
Habari gani unazozileta? Kwa kuwa mimi ndo mkubwa, utake usitake hapa tutauza.
Hapa uziki. Na mimi ndo nishasema hapa hapa uziki. Hii nyumba sio kwako peke yako, umeelewa eh?
Nisikilize nikwambie, usiniletee ujeuri. Mimi ndo mkubwa, wewe mdogo, unatakiwa unisikilize. Umenielewa? Yaani hapa utake usitake panauzwa. Mimi nina mji wangu. Hapa tuuze, kila mtu achukue chake.
Sikiza nikwambie, wewe kama unataka hela sema nikulipe. Lakini kwa hapo abi nyumba haiuziki. Na nishasema haiuziki, haiuziki.
Wewe una hela gani ya kunipa mimi? Bwana yenyewe maana huna. Unataka kunilipa mimi unipe kitu gani? Yaani hapa pauzwe, kila mtu achukue chake.
Sasa wewe mwenye bwana amana mbona unang'ang'ania nyumba au kwa
Hapo usiniletee, nitakuja kutia kofi, mnaniletea jeuri. Usijeurie wewe mtoto wewe.
timka huko.
Usijifanye umekuwa kiasi kwamba unaweza ukanijibu vyovyote unavyojisikia. Eti hapa hauzwi. Kama mimi ndo nimeanza kuliona jua, hapa patauzwa na kila mtu atachukua chake. Tena ikiwezekana nikiuza hela zote naondoka nazo mbwa, utatafuta pa kwenda kukaa.
Nguo zangu ndo kazitupa hapa. We Tumpe. Tumpe. Yaani huyu mtoto ananitafuta huyu. Hivi ananitafutia nini huyu? Subiri. Leo ndani aingie. Na hizi nguo atakuja kuziokota mwenyewe na atazifua. Yaani mtu anitafuta nini huyu?
Sasa dalali, sikia nikwambie. Si unajua pale kama bi mkubwa kashafariki, baba kashafariki, alafu yule dogo mimi naona ananizingua kama nini, kila siku ananiletea habari mpya zisizoeleweka. Mimi nataka pale nipauze. Kila mtu achukue chake, alafu akapiga kelele zake huko mbele ya safari. Maana naona kinanisumbua kweli.
Kondoe tu hofu Sister Tumpe. Hiyo imeisha. Yaani hapo umekuja kwangu mimi kwa ajili ya msaada huo tu. Ah, tena huwezi amini. Hao majomba au matajiri mimi ninao. Tena kuna mwingine hata sasa hivi nikitoka mimi naenda kumpa tu hii habari. Pale patauzika tu, mimi nakwambia. Yaani umekuja kwangu mimi ni dalali mmoja mkubwa. Usinione hivi na ufupi wangu, lakini mimi nakubalika. Sema tu watu hawajui. Mimi nakwambia ukweli.
Hata sikutegemea kama ningekuja hapa ningekutana na dalali anaongea kama vile sijui kitu gani. Mimi sijafuata maneno yako bwana. Sikia nikwambie, kama mteja unaye niletee. Kama hauna nitafutie mteja nije kuuza. Yaani nimechoka na kelele za ule mtoto, nimezichoka.
Sasa hiyo ndoa shaka. Mimi nakuletea tena muda sio mrefu. Yaani kitendo cha kutoka hapa tu mimi nakwenda kwa ajili ya kumuona yule tajiri.
Haina shida. Mimi naomba niende.
Basi sawa.
Tutaonana baadaye.
Haina shida hiyo. Shughuli imeisha tayari.
Nilijua ushafanya mwendo, kumbe bado upo.
Hivyo unajionaje bwana? Kwa hiyo unataka kuniambia hapo kwa nini kwako peke yako hapa? Aliyekutuma utoe nguo zangu nje nani? Bila ridhaa.
We sikiliza, wewe nikwambie wewe. We mtoto usijifanye kunipandishia sauti, umesikia? Yaani wewe nimekulea mwenyewe. Umenikojolea kwenye mikono yangu, umeninyea kwenye mikono yangu. Kwa hiyo ninaweza kuamua chochote juu yako. Umenielewa? Nakwambia kiustaarabu unajifanya hutaki kusikia. Sasa sikiliza, nilichokiamua ndo hiki hapo. Na ukiona mpaka imefikia hatua hii, lijalo linafurahisha.
Wewe, hii nyumba sio kwako peke yako, umeelewa eh?
Umenielewa vizuri?
Hapa sio kwako. Naomba kiustaarabu tu beba nguo peleka ndani.
Kama mimi ndo mtoto humu ndani, kama mimi ndo mdogo humu ndani, nitabeba hizo nguo. Na kama nilizitoa mimi, sizirudishi. Ila kama kuna mtu mwingine kazitoa hizi nguo, nitarudisha. Umenielewa vizuri?
Naomba rudisha nguo ndani. Uje usinitafute wewe. Usinione hivi kwa sababu mimi sijui kuongea sana kama wewe, ukafikiri mimi sijiwezi.
Hebu achaga unafiki we mtoto. Eti kwa vile mimi sijui kuongea ndo pata pako. Wewe hujui kuongea wewe. Mimi ninaongea unanijibu kama vile mkubwa mwenzako, afu unajifanya hujui kuongea. Hujui kuongea kitu gani? Na unafiki wako wewe.
Na kujibu kwa sababu wewe mwenyewe huna ustaarabu.
Sasa sikiza nikwambie.
Kwa sababu wewe mwenyewe huna stara.
Ili trailer mama, ili trailer. Picha kamili linakuja. Yaani hapo ukitaka kuwe na amani, pauzwe. Pakiuzwa hapa amani itakuwepo. Lakini kama hapajauzwa, yani hili dogo kubwa linakuja.
Wewe nakuona wewe tumpe, naomba tuingiza nguo ndani.
Hebu nipishe mimi nipite.
Uliona.
Lione kwanza. Alafu wewe unaleta jeuri nini? Yaani huyu mtoto wa juzi hapa anajishaua huyu. Usiniletee jeuri.
Yaani wewe malaya unaofanya usifikiri utafika mbali nikwambie. Mwisho wako maradhi wewe, subiri. Unaona mabwana ndo anakuwezesha mwenyewe tu uze nyumba hii alafu unategemea nini? Na mpocho wako uje uokote mwenyewe.
Bwana sasa kama ulivyoiona nyumba yenyewe ndio hii hapa. Sasa hapa mimi nakusikiliza wewe bosi wangu bwana. Kila kitu umeiona jinsi ilivyokaa, imekaa vizuri. Tena nakwambia hivi, hakuna nyumba ambayo imekaa sawa kama hii bwana Jomba. Hapa ni wewe tu kufanya mapekeche yako ili mimi nipate kuondoka.
Nahitaji nguruwe alonona. You are big fat. Huh? Pigs. Eh? Wanangu wanapenda hiyo mboga. Actual, mimi natumia a lot of money kununua hao viumbe. So, yuko wapi? What's wrong?
Sasa bwana Jomba unaongea habari gani tena kati?
What's wrong is here? Hmm? Ah, no! No, no, no way, no way.
Sasa mabari ya nguruwe. Kwa hiyo Jomba zile ruti yote iliyotoka kule kwa ajili ya kuja kunifuata kuelekeza hapa ni kwa ajili ya hivyo vitu.
Eh? Okay, napata sipati huo mzigo. Kama hamna tuondoke. Hii biashara.
Jomba acha kuzingua wewe Jomba, unaongea habari gani wakati tumeongea habari ya nyumba na nimekuleta vizuri hapa?
Naomba tufanye kitu kimoja. Nahitaji kujenga gorofa katika hili eneo.
Ya.
Sio, unanielewa eh? Tuangalie vipimo, sequence, square, tujenge gorofa. Ile eneo ni zuri. Ukiangalia limezungukwa na mazingira, ndizi, miti. Mimi napenda hivi vitu.
Mi nilikwambia, mi nilikueleza kila kitu Jomba.
Sio, umenielewa eh? Ehe.
Ukiniletea mimi kazi lazima nikuhakikishie unapata sehemu nzuri bwana.
Okay, listen, sawa eh?
Toka.
Pia nitaweka ng'ombe wa maziwa pembeni hapa, nita design hii nyumba, tutabomoa hii nyumba, tutavunja. Mimi siwezi kukaa katika takataka kama hii. Hiki kibanda hiki mimi siwezi kukaa.
Hiyo usijali Jomba.
Yeah.
Hiyo ni ya kwako kwa sababu nisheka.
Habari zenu?
Ah, dada Siwema huyo. Bwana niambie sister Siwema, kwema kabisa.
Kwema.
Ah, tupo hapa ndo nimemleta tajiri hapa kwa ajili ya kuja kuangalia mazingira ya mjengo. Si unajua tena ile biashara ambayo
Biashara gani?
Sikiliza.
Biashara gani tuliongea mimi na nyie?
Mimi nahitaji nimuoe huyu binti. Nimempenda. Nahitaji nimuoe. So kwa gharama yoyote ile nitahakikisha huyu binti namchukua.
Sasa Jomba ambao unataka kunivuruga habari gani tena hizo Jomba unazileta hapa?
Hakuna shida, hakuna shida. Mimi nimemuelewa, nimempenda. So binti, I love you.
Ah.
Love you so much. Niko tayari kutumia pesa zangu zote, utajiri wangu wote. Eh?
Sasa Jomba na unaongea habari gani na kati
Cause I need to marry you. Nimemkubali, nimempenda. Yaani hamna shida.
hivi Jomba kweli unakena kati habari
Kama nilivyokuambia, swala la kweli la udalali liko pale pale. Nifanyie mpango, hiki tutakibomoa kibanda. Siwezi kulala humu.
hii imeisha, hii imeisha hii.
Hebu subirini kwanza. Jamani, jamani, mnataka kubomoa nini? Na kwa kipi?
Mbona mimi nilishamalizana na Sister Tumpe bwana, aliongea naye vizuri tu kwamba nimtafutie bwana mtu aje, maana nyumba aliniambia inauzwa hii bwana.
Umalizana naye kuhusu nini? Inauzwa.
Naombeni muondoke.
Okay, kama imeshindikana niambie.
Jamani, We dalali.
Haijashindikana bwana, na wakati mambo yote yameenda vizuri.
Jamani, naombeni muondoke. Hii nyumba haiuzwi. Naombeni mtoke kabla sijakasirika.
Ah.
Kwa hiyo biashara imekufa.
Ayuzwi vipi na wakati tayari Sister Tumpe alishaniambia.
Mimi nataka hili eneo, nataka tuvunje.
Jamani, naombeni muondoke.
Hii umepata, hata usijali
Wewe tajiri, wewe
Zungumza tumalize.
jomba, hii ya kwako tayari.
udalali, dalali, sitaji ugomvi na nyie. Naombeni mtoke.
Huyu anaongea nini huyu?
Yule Tumpe tayari tulishaongea
Naomba mtoke.
Hili eneo mimi nalihitaji kwa gharama zozote, mimi niko tayari.
tumemaliza bwana.
Eh?
Haina shida hiyo.
Mimi nitatoa pesa.
Oya, naombeni muondoke hapo, nitaua. Kijana muelewi. Tumpe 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 tumpe.
Bwana Sister Tumpe bwana, ulichonifanyia bwana sio kitu kizuri. Hivi yule mdogo wako kwanza ana akili gani? Yaani nimefika pale na bosi kwa ajili ya kufanya biashara akatutimua. Hivi kweli alikuwa yuko serious? Ah, kwa kweli mimi biashara na wewe tena mimi siweza kufanya. Yaani mimi napambana na udalali wangu, mimi nakuletea bosi kwa ajili ya kutupiga sisi tupige pesa, alafu mwisho wa siku anatutimua. Hasa mwisho wa siku bosi yule ameruka bwana.
Yaani kwanza hapo umenichosha mwili mpaka akili.
Ah, sasa si bora wewe.
Mimi nilitegemea nikikutana na wewe hapa napata yani vitu ambavyo vilivyoshiba, vitu vyenye akili na adabu. Unaambia kile kitoto kichizi kitaila, ndio maana mimi nilikwambia nitafutie mteja.
Sasa mimi nimetafuta mteja, nimekuja naye mpaka pale site, afu mwisho wa siku ametutimua na gongo. Mwisho wa siku bosi akasema kabisa bwana, mimi siwezi kununua biashara hii bwana.
Yaani yule kacharuka kwa ajili mimi sipo. Ndio maana kacharuka, ningekuwepo asingefanya upumbavu wake. Yule anijui.
Sasa
Si ndo amefanya hivyo eh? Amefanya hivyo, nitamkomesha. Yaani yule atake asitake pale panauzwa. Panauzwa, dalali usichoke.
mi bwana kufanya tena biashara na ndugu nyinyi bwana, mimi siwezi. Ile inaonekana ni kesi. Kwa hapa la msingi wewe tafuta tu dalali mwingine, lakini sio mimi.
Siwezi kutafuta dalali mwingine mimi, usiniambie habari hizo.
Ah, mi bwana Sister Tumpe bwana utanyogo.
Mimi yule naenda kumkomesha, nisikilize basi. Naenda kumkomesha. Mwisho wa siku tunafanya kitu kinachoeleweka.
Lakini sio nitafute mimi bwana. Mimi bwana biashara mimi siwezi kufanya.
Utafanya.
Nifanye vipi na kati amenitimua, inaonekana hiyo ni kesi. Hiyo malizana naye mwenyewe ninapokuambia. Ah, mambo gani analetea bwana? Mimi kwa kweli nimeshindwa. Mimi na udalali wangu wote siwezi kufanya biashara kipumbavu kama vile. Pale yenyewe kantimua tu na ile magongo. Je, kama ingekuwa ametoa pesa, angekuwa ni hatari.
Yaani hata maji hujaja nayo. Yaani wewe unataka kila kitu nikuandalie. Tutakula hivi hivi bila maji hapa.
Tunge nao ndani, mimi nimesha nao ndani.
Mimi nilijua utakuja nayo.
Hujazoea kunao. Mikate yenyewe umenunua wapi leo?
Nimenunua hapo kwa Msuya.
Vitu vyake vinakaa sana yule.
Mbona watu wanakuwa wengi sana?
Mbona haunywi?
Jamani. Kwani tangu lini wewe unalazimisha nyucha?
Yaani leo chai nimepika tamu mzuri kwa ajili yako, nimetia iliki, nimetia mchaichai, nimetia mdalasini. Au unaionaje?
Bora.
Inanukia?
Wewe shemeji leo ulioamka naye. Yaani usimwache dadangu. Na ningemjua ningempa soda baridi.
Kwa nini?
Amekufurahisha mpaka leo tunaelewana hapa. Sio kazi ndogo jue.
Hamna bwana. Siku moja moja kufanya ni kitu cha kawaida sana. Kunywa basi jamani, mbona haunywi?
Nakunywa dada. Sio jamani, sema chai yenyewe ya moto.
Simetoka jikoni. Yaani hapo kunywa chai ushibe, mchana na kupikia chakula kizuri.
We, chai leo tamu.
Kweli? Yaani mimi nitakula mkate huu mmoja. Yaani wewe mitatu yote kula wewe.
Sawa.
Tamu eh? Mbona haunywi sasa?
Nakunywa dada sana. Wewe ndo haunywi.
Ah, tumbo linauma. Ah. Ah, nisaidie. Ah, nisaidie, tumbo linaniuma. Tumbo linaniuma. Ah, nisaidie. Nisaidie.
Hebu kunywa maziwa. Yo. Utakuja kufa. Roho mbaya tu. Wenye mali nao wameziacha.